Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ile safari ya kuelekea Kigoma imeiva. Safari ya kutoka DSM kuelekea mpaka mwisho wa reli tayari safari imeshaiva. Unaambiwa mapema, dakika chache ambazo zimepita siku ya leo, Diamond Platnumz ameweza kuposti video ambazo unaweza ukawa unaziona ni video ambazo zinaonesha namna ambavyo treni imepambwa, treni imewekewa mazingira mapya kabisa, imegeuka kama treni inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Has Billion nimepata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa, ikanibidi niweze kuwasogezea moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HBTV na kuwaambia baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa upande wenu kuweza kuvifahamu kabla ya siku ya kesho ya safari ya kuelekea kule Kigoma. Diamond Platnumz ametumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuposti picha ambazo mnaweza mkawa mnaziona, ambazo ni picha mjongeo, yani video ambazo zinamuonesha akiwa anafanya ukaguzi wa maandalizi ya train kwenye behewa ambazo ameshazichukua, na kama ufahamu ameweza kuzibeba behewa nyingi kidogo. Amebeba behewa ambazo ni zaidi ya behewa zipatazo 7, na kwa mujibu wa kile ambacho alikuwa amekizungumza amesema kwamba atabeba behewa zipatazo karibia behewa 8, na kwenye hizi behewa zote kila ambaye ataelekea kule basi atakuwa ndani ya hizi behewa. Sasa kama ambavyo unaweza kuwa unaona hii picha, Diamond Platnumz yuko pamoja na ulinzi, wameshaanza kufanya ukaguzi wa kile ambacho kinaenda kufanyika muda sio mrefu, na ukiangalia kwenye kila kona ya hizi behewa tayari unaambiwa ni Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Lakini pia ndani ya hii behewa wameandaa mazingira ambayo yana mabango ya Diamond Platnumz, na kwenye hayo mabango utaiona picha ya Diamond Platnumz, picha ambayo ameshawahi kuiposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Lakini pia kama itoshi ni kwamba ndani ya hiyo hiyo treni wametengeneza mpaka taa maalumu ambazo zitakuwa zinawaka kwa kumeremeta, taa ambazo zitakuwa zinaonesha ni namna gani ambavyo Chibu Dangote anaenda kufanya maangamizi Kigoma. Has Billion nimeipata airtime ya kuweza kuangalia vizuri namna ambavyo wameweza kuandika na kuilemba hii train ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti. Kwa upande wa nje kabisa wa hii train inaonekana picha ya Diamond Platnumz kwa chini, lakini pia pembezoni mwa hilo pande la train, naweza nikasema hivyo, pembezoni mwa train yenyewe unaona maandishi ambayo yameandikwa 10 years of Diamond Platnumz, na pembezoni pia kwa chini hapo hapo unaiona picha ile ambayo nimekuambia ameshaiweka kwenye page yake mama zaidi ya Instagram, kama ambavyo inaweza ikawa inaonekana. Kwa muonekano wa nje wa hii train ambayo Diamond Platnumz ameshaanza kuipakapaka rangi kidogo, wameweka rangi nyekundu nzima, yani sehemu yote ni rangi nyekundu, lakini pia kwa upande wa juu wameweza kuchanganya changanya rangi nyekundu na nyeusi, lakini rangi ya kijani kwa mbali sana ukitazama unaweza ukawa unaona namna ambavyo inaonekana. Lakini kwa upande wa ndani wametengeneza special appearance, ambayo hii special appearance itakwenda kutumika kama sehemu za red carpet ndani ya train, watu ambapo watakuwa wanapita na kuwa introduce kila ambacho kitakuwa kinaendelea live humo humo ndani, na Diamond Platnumz akiwa ndo mwenyeji wao wa wote ambao watakuwa wanaondoka na yeye kuelekea Kigoma. Moja ya mambo makubwa zaidi ambayo ningetamani ni kuinform ni kuhusiana na ratiba ambayo Diamond Platnumz tayari ameshaitoa ya namna ambavyo treni itasafiri hapo mapema siku ya kesho. Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mabadiliko, mabadiliko katika kuhakikisha safari hii ya kuelekea Kigoma inanoga zaidi, badala ya kuondoka tarehe 27 ya kesho ambapo ni siku ya leo, yani leo ikiwa ni mnamo tarehe 27, wote tutaondoka na treni tarehe 28, yani kesho kutwa, ili ndugu zetu waliokuwa nje ya nchi na waliokuwa pia mikoani kwenye sherehe za Krismasi Nao pia waweze kuhudhuria. Muda wa reporting time, yani muda ambao inabidi watu wafike eneo la tukio, inatakiwa iwe ni majira ya saa 10 ya alfajiri na treni itaondoka majira ya saa 12 ya alfajiri, yani asubuhi. Kwa hiyo tafadhali naomba kesho nitatoa pia nafasi 5 kwa mashabiki wangu wa dhati kuweza kujumuika nasi katika siku hii adhimu. Hashtag tukutane kwenye train, hashtag twenzetu Kigoma, hashtag miaka 10 ya Diamond Platnumz, hashtag 10 years of Diamond Platnumz. Lakini pia aliendelea kwa kusema kwamba hashtag WCB for life. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kuisindikiza kwa kuweka picha ambayo ni kama tangazo fulani hivi. Kwenye hili tangazo pia wamelisindikiza kwa maneno yanayosomeka hivi: muda wa kuondoka, yani muda wa treni kuondoka, tarehe itakuwa 28 Disemba 2019. Muda wa kuwasili itakuwa saa 10 alfajiri. Muda wa kuondoka itakuwa saa 12 alfajiri. Mahali itakuwa stesheni ya Kamata Shauri Moyo. Siku itakuwa ni siku ya Jumamosi. Tukutane kwenye train, twenzetu Kigoma, Diamond Platnumz 10 years, yani miaka 10 ya Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuachia kwa njia ya picha kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram @HasBillion. Nimeipata nikasema aye, mimi ni nani sasa niache kuwasogezea hii story kamili kwa namna ambavyo ameweza kuitoa. So jiandaeni kuona mambo mengi zaidi yakifanyika kwenye train na HB Media tutakuwa live kuhakikisha kwamba na nyie pia mnajipatia yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia kwenye hii YouTube channel yetu ya HB TV. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia kila update ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea kujitokeza masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi naomba ni wageni na niwaacheni kwa namna hiyo, lakini pia hebu tuende tukaangalie namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa na mapokezi makubwa Mbeya, namna ambavyo watu wameweza kujitokeza kwa wingi, ikiwa ni kaishara kadogo sana kwa kile ambako kinaenda kufanyika kipindi ambapo tutakuwa tunaelekea Kigoma siku ya kesho. Hapa hapa kupitia HB TV nitakuwa nawasogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea. So stay tuned. I'm out.
Umeelewa? Alikuwa anachukua hela bure, yeye mwenyewe karudisha. Asante sana.
Party in the train.
Umetoa kweli? Imani tunaweza kuchanganya.
Amna, naomba akatoa milioni 100.
Hapo. Hapo kwa mfano umeweka na ile 5 5 elfu, si ndio?
Mstafu, sio na mashaka ndugu yangu.
Eh?
Hebu nipe smoking kidogo hapo kwanza.
Umetoa kweli? Imani tunaweza kuchanganya.
Amna, naomba akatoa milioni 100.
Hapo. Hapo kwa mfano umeweka na ile 5 5 elfu, si ndio?
Mstafu, sio na mashaka ndugu yangu.
Eh?
Hebu nipe smoking kidogo hapo kwanza.
Umetoa kweli? Imani tunaweza kuchanganya.
Amna, naomba akatoa milioni 100.
Hapo. Hapo kwa mfano umeweka na ile 5 5 elfu, si ndio?
Mstafu, sio na mashaka ndugu yangu.
Eh?
Hebu nipe smoking kidogo hapo kwanza.
Umeelewa?
Alikuwa hela bure, yeye mwenyewe karudisha. Asante sana.
Party in the train. Wazee wa vibao kata na yo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.